Benaya Kapinga atafuatiwa na Neema Lugangira, atafuatiwa na Jerry Silaa na Mheshimiwa Anatropia ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi niunge mkono hoja kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nitachangia eneo la mradi wa umeme vijijini REA. Katika jimbo langu utekelezaji wa mradi huu hauendi vizuri. Nimekwenda mara kadhaa kwa Mheshimiwa Waziri, nimemuomba afanye ziara aje ashuhudie kinachoendelea. Bahati nzuri aliniahidi mwezi wa pili tungeenda naye, lakini bahati mbaya mambo yaliingiliana, hakufanikisha. Lakini nikuombe sana Mheshimiwa Waziri ufanye ziara hiyo, kwa sababu haiwezekani hapa kila mbunge anayesimama anakupongeza, umeenda mara mbili, mara tatu, mara nne kwenye jimbo lake au kwenye wilaya yake. Sasa mimi nashindwa kusema, kwa niombe na mimi nataka nije hapa niseme ulikuja jana, juzi na siku nyingine. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa ni vijiji 34 tu ndivyo vilivyofungiwa umeme. Vijiji 34 tu kati ya vijiji 117. Kata 16 zote hazina umeme, ziko gizani. Na hata hivyo vijiji 34, Mheshimiwa Spika, ni kituko. Utakuta kijiji kimoja ni nyumba 6 tu ndio zimeingiziwa umeme. Sasa hivi kuna wananchi 2100 waliomba kufungiwa umeme nyumba zao. Wameshafanya kila kitu na wamelipia mita. Nikuambie Mheshimiwa Waziri, zaidi ya miaka mitatu baadhi ya wananchi hawa wanalalamikia hawajafungiwa umeme. Sasa ninavyokuomba twende ukashuhudie, tafadhali fanya hivyo. Wiki iliyopita baraza la madiwani limekaa kikao na lilitoa maazimio. Azimio mojawapo la kunitaka mimi nishike shilingi mpaka waziri twende kule ukawaambie ni lini watafungiwa umeme hawa wananchi 2100 ambao zaidi ya miaka miwili mitatu wamelipia umeme lakini hawafungiwi, mita hazipo, vifaa fulani havipo. Sasa tunafanyaje? Sio hivyo tu, kuna kata tatu. Kata hizi awali tulisema kata ya Matiri mradi ule ungekamilika mwezi wa 12, haukukamilika. Kata ya Mkumbi mwezi wa 12 haukukamilika. Kata ya Litembo mwezi wa 12 haukukamilika. Na nikwambie Mheshimiwa Spika, miradi hii mingine ni ndani ya miaka hii mitano ya kipindi kilichopita. Leo zinakuja nguzo, kesho analeta nyaya, kesho kutwa anachimba mashimo, mpaka leo miradi hii wananchi hawajaona umeme. Kwa hiyo inatia kero kubwa sana. Mpaka wanasema hivi sisi tunachagua CCM kwa nia ipi? Wanakuwa na mawazo mengine mengine. Sasa si vizuri Mheshimiwa Waziri, si vizuri, si vizuri kabisa. Lakini swala lingine ni ukatikaji wa umeme. Wilayani Mbinga kuna katika umeme sana sana sana. Yaani usipokatika chini ya mara 15 siku hiyo kuna umeme. Ni mara 20, mara 40 na kuendelea. Hali hii imesababisha wafanyabiashara kupoteza mali zao, kupoteza mitaji yao. Sasa hivi wengi hawafanyi biashara. Shida ni nini Mheshimiwa Waziri? Bahati nzuri sisi pale tuna vyanzo vya umeme pale pale. Kuna watu binafsi wanazalisha umeme wa kutosha, lakini unaenda kwenye gridi ya taifa hapa Mbinga kilomita 2 tu hamna umeme. Kuna mwingine anazalisha hapo hapo mjini pale hamna umeme. Kwa hiyo wananchi wa Mbinga wanakuomba sana, na mimi ningekuomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja kutoa majumuisho hapo utuahidi unakuja lini, lakini hizi kata ambazo zina mradi sasa hivi umekaa miaka 5 hauishi, lini tunaenda kuwasha? Mengine Mheshimiwa, nilikuwa na mengi lakini naona muda huu hautoshi, niseme tu naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Benaya Kapinga, kwa kweli umeeleza kwa uchungu sana. Hongera sana.